Twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Na wazee wa kanisa sasa sitowacha nyuma, kila Jumapili kwenye jukwaa mnasimama, ibada mnaongoza, wengine tunabarikiwa, lakini usiku mnakimbilia kwa waganga, mnapewa miti shamba, pia mnapewa mizimu, ila mwezele kuwa wazee wa kanisa, mifupa ya mbwa na paka mnatia kwenye makoti kusudi muendelee kuwa wazee wa kanisa. Nani asiyejua kuku ni chakula siyo dawa? Kwa jina la Yesu Kristo waombea wao si wanyama, tawaombea, tawaombea, tawaombea kwa Mungu Baba. Sasa ukitoa andiko, tunaenda kanisani kupiga vile. Tuatoe andiko, Yesu aseme wewe unapiga ngoma eh? Fungua Biblia Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Na wazazi tunapatia watchman ya kanisa.
Mtu akupiga kengele, toa andiko, Yesu aseme mimi ni Mungu, mniabudu. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ayo yeye, ala hii aya mimi sitasahau. Yeye kwanza, hiyo yeye, soma vizuri kitabu. Na jana nimekuambia nini katika Yeremia? Nataka nimuulize swali, na nikikuuliza viazi nipatie viazi tu.
Hamna mambo ya kuleta.
Ehe, nikikupatia jiwe, jiwe unanipatia. Sitaki mambo ya kuingia kona kona kutafuta. Hapa cash na cash, dukani ukienda cash na cash, nakupa pesa unanipatia vitu vangu. Kwa hiyo unanipigia 20:17 Yohana.
20:17 Yohana inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Inasemaje? Akamwambiaje? Kwa maana ish. Ehe. Ehe. Stop.
Lakini enenda, Yesu anasema, lakini enenda ukawaambie ndugu zangu, lakini enenda ukawaambie ndugu zangu.
Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Ehe. Aya, pastor kasema, mlikuwa mnasikia. Pastor kasema Yesu ni Mungu, si ndio? Na Yesu anasema usinishike, ninapaa kwenda kwa uende ukaambie nani?
Baba yangu,
Wadugu zangu.
ndugu zangu,
Sasa mimi nataka huyo Mungu mwenyewe, yeye amemuita Mungu wadugu zake ambayo wanasema, yaani Mungu wadugu zake aniambia, akija tu fulani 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 fulani.
kina nani?
Si Yesu kasema ndugu zangu, uende ukaambie mama wale wadugu zake, mimi nawataji leo leo, unipatie majina zao kash na kash. Sitaki mambo ya kuingia kona, huyu fulani ndugu wako, haya kule maambie hawa fulani, leta tu wewe. Mimi nataka niwajue tu familia ya nani, Yesu Kristo. Wewe umesema Mungu, si ndio? Wewe na Biblia leo tunamfuata nani? Tutajua dakika chache inakuja.
Kajibu swali. Anataka ndugu zake Yesu. Ili awe Mungu. Na wale ndugu zake si watakuwa miungu nao.
Mimi nashukuru kwa swali la ndugu yetu hapa, lakini nitaanza kwanza na maneno kwa sababu dakika zangu ni 5 za kujibu swali. Najua hivyo. Sasa nitaanza kwanza na maneno ya ndugu yangu hapa mwenye alitangulia hapa, kwa sasa siwezi nikaiacha hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu wewe uende kanisani ukaimbe kwaya, lakini nisaidie kwanza 2:10 kitabu cha Zakaria,
Zekaria 2:10 Zekaria inasema, imba ufurahi, imba ufurahi, e binti Sayuni, maana tazama, tazama ninakuja, nami nitakaa kati yako, asema Bwana.
nimekuachia hapo hapo hivi. Imba ufurahi, imba ufurahi, e binti Sayuni, maana ndio ndio asema Bwana. Ukiwa unaimba utakuwa na furaha na Mungu atakaa katikati yako. Ina maana wewe ukiwa unaimba una furaha, na ndio maana nakualika kwamba uje kanisani ukiwa unaimba. Ndio maana nilikuwa nakuwekea hiyo. Ndugu yangu hapa akasema hivi, nitoe ndugu zake na Yesu, lakini yeye ndugu yangu hajajua kama ndugu zake na Yesu ni wakina nani.
We she ulisi.
Hebu nisaidie kwanza 14:6 kitabu cha Yohana hicho hicho alichotoa hicho.
14:6 kitabu cha Yohana.
Ndio.
14:6 kitabu cha Yohana. Yesu akajibu, mimi ndimi njia, kweli, uzima.
Yesu akawajibu, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Twende.
Tumemaliza 14:6, si ndio?
Twende mpaka kwenye nani ndugu yangu?
Jibu lake tu ni ndogo, nitampatia saa hii hivi.
Nimesema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Kama mngalijua mimi, mngalijua na Baba yangu.
Kama mngalinijua mimi, mngalinijua na Baba yangu.
Tangu sasa mnamjua na tena mmemuona.
Tangu sasa, Tangu sasa mnamjua na tena na mnamuona.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana utuoneshe Baba. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa hapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Sawa. Ndio.
Aliyeniona mimi, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ameona Baba. Ameona Baba. Ishia hapo sasa.
Basi
Ishia hapo sasa, nataka kumjibu swali lake. Swali lake ni ndogo, anafikiri anajibu. Yeye amekubali ya kwamba Yesu ni Mungu, lakini anataka ajue sasa wa ndugu zake na Yesu ni nani? Si ndio hivyo ndugu yangu? Yeye amekubali Yesu ni Mungu, lakini sasa anataka ajue wa ndugu zake na Yesu ni nani. Pale nimetoa 14:6, andiko linasema ya kwamba Filipo akamuuliza, utuoneshe baba yako. Ina maana ndugu zake na Yesu Kristo ni hapo ambao walikuwa wakimuuliza, ambao ni wakina Filipo. Nimemjibu ndugu yangu. Nishamjibu ndugu yangu hapo kwa andiko hili. Nimemjibu hivyo, acha nirudilie, alikuwa hajaelewa vizuri.
Hakuna kwa mimi nimeelewa.
Ah, umeelewa?
Wewe umesema Filipo ndugu yake. Sasa umeshasema Filipo ndugu yake sasa. Kwa Filipo
Aliuliza hivi, nimeshajibu. Ni mimi wa kuuliza swali sasa.
Mungu mdogo wake ni Filipo.
Ni mimi wa kuuliza swali. Niulize swali.
Filipo yeye.
Nisaidie kwanza kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Yohana
5:20.
5:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20 inasema, waraka wa kwanza 5:20.
Ndio. Inasema nini? 5:20. Si ulisoma zamani ndugu yangu.
Oh, inasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Nasi twajua. Naye ametupa akili. Usikilize swali langu nitakalojenga hapo, twende.
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
Nasi tumo ndani yake. Yeye aliye wa kweli.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yesu.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Sawa, ishia hapo. Nataka andiko kwenye Qur'ani, Allah mwenyewe aseme ya kwamba mimi ndiye Mungu wa kweli. Sijui kama naelewa vizuri. Nataka andiko kwenye Qur'ani, Allah mwenyewe aseme ya kwamba mimi ndiye Mungu wa kweli, na mtu akienda kwa Allah atapata uzima wa milele. Hilo ndio swali langu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam.
Mtu was
Inna lillahi.
Ana ilaihi rajiun.
Ndugu yangu kapewa dakika 20, tena kapewa dakika 10, aje hapa athibitishe andiko moja atoe, Yesu aseme mimi ni Mungu mniabudu.
Sitaki. Angalia. Ni
Hilo tu. Tokea dakika 20 aliyopewa, kaja karukaruka karukaruka karukaruka, hajatoa. Sasa yeye amekaa pale na msiba. Pole sana ndugu yangu. Sijakwambia ufanye huko Mkristo. Alafu kapewa dakika 10 tena aje athibitishe. Ndugu yangu kashindwa. Pole analia, sijui analia, atapewa tu soda na maziwa na Yesu Kristo kutoka. Hakuna shida. Kauliza swali. Kauliza swali, lakini kabla ya swali nisomee hiyo.
Anisamehe, pole, sitamuuliza tena hilo swali.
Okay, sawa. Kwa hivyo haya, akasema ndugu zake ni Filipo, kwa sababu Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Filipo akasema Baba, yani Bwana utuoneshe Baba. Sasa akaja akasema eti ndugu zake Yesu ni Filipo. Sasa kama Filipo, kwa hivyo wale wote ni waongo.
Kwa hiyo wote ni waungu eh?
Wale wakina Filipo, Petro, Mathayo, wote walikuwa ni waongo. Hapo ndugu yangu, ulikuwa unatakiwa uingie kwenye mtego na umeingia vizuri. Kama Yesu ndugu zake ana wandugu, na maana yeye Mungu, ndugu zake nao wanakuwa nani? Miungu. Kuanzia leo hakuna Mungu, kwa hiyo kuna waungu. Swali lako sasa nakujibu. 20:14. Ndugu mwalimu wangu, mimi hapa namaliza tu 20:14, hilo hilo.
Katika 20:14 hiyo, na maandiko hiyo inasema, innani ana Allahu la ilaha illa
20:14. Ndio. Innani illa ana fa'buduni.
wa aqimus
Lizikri. Soma tafsiri. Ndio.
Kwa yakini mimi.
Kwa yakini mimi. Rudia tena. Kwa yakini mimi. Mimi mimi.
Andiko inasema kwa yakini mimi Allah ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna abudiwaye kwa haki
Mimi ndio mimi Allah ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna aabudiwe kwa haki ila mimi.
ila mimi.
Mungu wetu anajifunua, anasema mimi ni Mungu, hakuna aabudiwe kwa haki ila mimi. Wewe ulitakiwa hapo juu utoe andiko, Yesu aseme mimi ni Mungu muniabudu. Kwa nini sisi tumekataa? 6:12 Luka Mtakatifu 6:12.
Katika 6. Naam.
Siku moja Yesu akaenda katika mlima Mizeituni.
Naam, katika 6
6:12. Fanya haraka, dakika ngapi?
Luka 6 aya yake ya 12 inaendelea kusema, inasomeka hivi andiko.
Ndio.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani
Ikawa siku zile mbili, Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kumwomba, akakesha usiku
ili kumwomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
usiku kucha. Yesu amekesha, yaani usiku Yesu anakesha usiku kucha, anamuomba nani?
Mungu, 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 sio Mungu, sio Mungu.
Anamuomba nani? Anamuomba nani? Kwa kuwa Yesu nani? Kwa kuwa Yesu nani? Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:5.
Katika Timotheo wa pili,
2:5. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza
na katika Timotheo wa kwanza 2:5 andiko inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni moja, mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
2:5 nasema ndiyo, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu nani? Rudia tena. Mwanadamu nani? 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 Kwa hivyo Yesu ni mwenyewe anasema nini? 8:40 wana.
8:41 inasema, lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi, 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 mtu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu 1:45 wana leo mcharaza viboko hivi chini.
moja.
1:45 wana Filipo akamwambia sana ile, akasema
Filipo akamwambia Nathanaeli, Filipo akaona Nathanaeli akamwambia, nimemwona yeye, nimemwona yeye yeye, nimemwona yeye, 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 nimemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti, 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 Nazareti.
akamwambia nini? Nimemwona yeye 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 yeye, ndiyo Yesu nani? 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 Safi. Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa kwa hivyo Yesu ni mtu wa nani? 2:22 Matendo ya Mitume. Hivi viboko kweli.
Naam, katika naam, Matendo 7:55.
Ameshikwa na malaria, anafunga. Anafungua tena kufunga. Hajui atafanya nini. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 inasema, na maandiko inasema, lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema
Safi, anasema nini? Lakini yeye, lakini huyu akija Roho Mtakatifu Stefano akakaza macho yake wapi? Akauona utukufu wa Mungu na Yesu wa kuume wa Mungu. Yesu akisimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Yesu anakaa yani Stefano huyu amejaa Roho Mtakatifu, anamuona Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, sio Mungu.
Mkono wa kuume wa nani? Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani? Kwa kuwa Yesu nani? Endelea.
Na maandiko inasema akasema, tazama, naona mbingu.
Akasema safi. Okay, wassalamu alaikum. Viboko hivi vimeingia kweli kweli.